Ambalo ni kidonda na limeweka usaha, inabidi usafishe, utoe kwanza ule usaha mpaka pawe safi kabisa, tena ikiwezekana patoke damu kidogo, ndio upasiribe kwa dawa. Kama kweli tuna nia, tuache tamko. Mwenyekiti, tumesema tamko letu, na ilikuwa ni muda, ingebidi tamko hili imetolewa, lakini hata sasa hatujachelewa, ni muda mwafaka. Lakini bila kusafisha kidonda, tukasema tunaweka dawa juu ya usaha, hatutakuwa tumeponya nchi. Hatutakuwa tumeponya nchi. Hapa sitaki kulaumu upande wowote, lakini tukitaka tufanye maridhiano na sisi jumuiya ya maridhiano, tuende kwenye shina. Kuna watu ambao wana malalamiko yao. Msemaji aliyepita amesema hapa, bila kuwasikiliza kwa kituo, hata kama ni ya uenda wazimu, lakini wana haki ya kusikilizwa. Tukawasikiliza na sisi wakatusikiliza, hapo tunaweza tukapata mwafaka. Mimi nimezika watoto wawili niliowazaa mwenyewe, sio kwa ajili ya maandamano yaliyofanyika, la hasha. Najua uchungu wa mzazi kuzika mtoto. Tunataka sisi wazazi tuzikwe na watoto wetu. Sasa hiki kidonda kinatunga usaha, tukikwangue kwa vijana na hawa wazazi waliopoteza watu wao, tuweze kujua watu wana uchungu wao sana. Je, tunasema tutibu, tunasema tuwe na siku 3 za maombi, sawa, Mwenyezi Mungu anayapokea, lakini pia ametupa akili na utashi. Zaidi ya yale maombi ya Mwenyezi Mungu, maombi yetu kwa sisi wenyewe ni yapi? Ni kukutana, hata kama itakuwa ni kwa wilaya au ni kwa kata, tukawasikiliza. Watoto wetu siku hizi ni watoto wa teknolojia. Hawa Gen Z ni kizazi kingine, si enzi za Mama Teri za 19 kweusi. Wanafahamu na wanaufahamu mkubwa. Sio mtu aongee aseme alafu kesho, yani saa 8 za usiku anatekwa, alafu mimi mzazi nisiulize mwanangu yuko wapi. Mwenyekiti, samahani kwa hilo, nitauliza. Utekaji ukiisha nchi hii, kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mambo mengi sana yatapungua.